Ni Jumatatu tulivu, mtazamaji wa Kishamba TV, karibu sana. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adamu Almasi. Kama kawaida na desturi yetu, tunazungumza michezo. Nipo hapa katika manispaa ya wilaya ya Kinondoni na kwenda kuzungumza na afisa habari wa klabu ya KMC wana Kino Boys. Huyu ni Khalid Chukuchuku, yeye ndio anahakikisha KMC inasemwa kote huko, na nakwenda kuzungumza naye, anatuambia mambo mengi kweli kweli, lakini hususan maandalizi ya mchezo wao na Young Africans siku ya Jumatano. Huu ni mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Chukuchuku, Poa, uko vizuri?
Mambo? Niko vizuri, mambo vipi?
Safi. Baada ya kukimbiana sana leo tumekutana.
Yeah, face to face. Yeah.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Hongera kwanza.
Hongera, nimeoa.
Hongera kwa nafasi hii.
Okay, kwa nafasi alhamdulillah. Mwenyewe anasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Jambo jema.
Muda umefika, nimeingia kwenye klabu ambayo nilikuwa na wish siku moja nje kufanya kazi.
Jambo jema na jambo zuri na kila la heri katika majukumu yako haya.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Sawa, hebu tuambie kwanza, vijana wako vipi, maandalizi yako vipi, na kubwa zaidi kuelekea mchezo na Young Africans siku ya Jumatano.
Vijana wako kwenye hali nzuri. Baada ya kumaliza mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Namungo ambao mchezo wa Ruangwa Lindi, tukapata sare pale ya 1-1. Kwa wale ambao walifanikiwa kuangalia mechi, ulipigwa mpira mwingi. Yani KMC sio tu wanacheza, wana ubonda. Pigwa pasi nyingi mno, pasi 183 kipindi cha kwanza, yes.
Tuliziona hizo.
Na large number of intersection, large number of blocking. Yani kiukweli mpira ulibondwa, yes.
Ilikuwa mzuri.
Baada ya kumaliza ule mchezo, siku ile ile tulianza safari ya kurejea Dar es Salaam na lengo la kuanza safari siku ile ile, huenda inawezekana mwalimu angewapa nafasi vijana kupumzika kisha tuanze safari, lakini mwalimu ameona tuondoke kwa sababu tuna mchezo mkubwa unakuja. Kwa focus yetu sasa ni mchezo mkubwa dhidi ya Yanga. Kama nilivyosema awali, vijana ambao walisafiri kwenda Ruangwa wako vizuri. Hakuna mtu ambaye alipata majeraha kule, na wale ambao tuliwaacha Dar es Salaam wakiwa na injury ndogo ndogo nao tayari wameweza kutrain na timu. Kwa hiyo kuelekea kwenye huu mchezo tuko tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya Yanga.
Unawazungumziaje wapinzani wenu Young Africans?
Good team. One among the best team in CECAFA region. Last season wamecheza finali ya Confederation Africa, wameshinda kombe la Azam Federation Cup, wameshinda taji la ligi kuu. Unaona hii ni timu kubwa ambayo imepata achievement kubwa sana last season. Lakini licha wao kucheza Confederation final, kuchukua Azam Federation, kuchukua ligi kuu, haitunyimi haki sisi kwenda kushindana nao kwenye dakika 90. Tuna imani tuna timu ambayo inakwenda kwenye uwanja dakika 90 na tunaweza tukabatwa na Yanga na kuhakikisha tunaweza kupata matokeo ya alama tatu.
Huu ni mchezo mkubwa, hebu tuhadithie huko kambini, hali iko vipi, stories ziko vipi, wachezaji wanasemaje, kocha anazungumzaje?
Yani huu mchezo ni mchezo ambao wachezaji wetu walikuwa wana wish ufikie ili wacheze. Hii ndio mechi ambazo zinapima energy ya mchezaji, ndio mechi ambazo zinapima utimamu ili mchezaji awe mzuri, awe fit, tunasema lazima awe physical and mental fit. Huu ndio mchezo ambao unaenda kupima physical ya mchezaji, mental ya mchezaji. Kwa hiyo wachezaji wetu wana shauku Jumatano ifike waende kuonyesha kile ambacho wamekwenda kukifanya pre-season Zanzibar siku 10, lakini pre-season hapa hapa Dar es Salaam michezo ambayo tulicheza kirafiki. Sasa hivi ndio vipimo vya mechi ambavyo wanasema yes, this is a Premier League game. Kwa vijana wako tayari kwa ajili ya hiyo mechi kubwa.
Yanga wanazungumza kwamba sasa hivi wanarudi kwenye ligi na wamepania kweli kweli. Hii haiwatishi na ndio wanakwenda kuanza na nyie, ikiwa kwenu nyie ni mchezo wa pili wa ligi?
Hivyo ni vitu vya kawaida. Yaani si maneno au si maneno. Dakika 90 ndani ya uwanja wa Azam Complex ndio utasema yes, nani amejiandaa zaidi.
Zitakwenda kuzungumza.
Sisi tunaamini tuna timu ambayo inaweza kwenda kushindana na timu yoyote na katika maandalizi yetu ya msimu tulijiandaa kwa ajili ya timu 15 za ligi kuu. Kama Simba, Yanga, Azam, Singida wako miongoni mwa hizo timu 15, basi huko mpango kwa ajili yao pia.
Nao pia kikombe kitawapitia.
Nasema huko mpango pia kwa ajili yao. Sisi style of playing ni falsafa ya mwalimu wetu. Timu yetu inatakiwa icheze kwa kupossess mpira. Lakini unapozungumzia approach ndio zinatofautiana. Kwa hiyo kutakuwa kuna approach dhidi ya Yanga, kutakuwa kuna approach dhidi ya Simba, kutakuwa na approach dhidi ya Azam, kuna approach dhidi ya Namungo, kuna approach dhidi ya Dodoma. Kwa kila mtu yuko namna yake ambapo mwalimu amemtengenezea mpango wake kwa ajili ya mechi husika na hiyo timu.
Pengine kuna ahadi ama bonus yoyote ambayo uongozi mmeutoa kwa wachezaji wenu, kwa sababu tumekuwa tumezoea ni kawaida kwa vilabu vingine kufanya hivi pindi ambavyo vinakaribia mechi kubwa.
Hapana, hakuna iko kitu.
Sawa, hebu tueleze sasa malengo ya KMC kwa msimu wa 23 24 ni yapi?
Last season ilikuwa msimu mbaya kuliko misimu yote KMC kucheza ligi kuu. Kucheza playoff si sifa au si kitu ambacho club yenye kalba ya KMC. Club iko Magomeni Yaani hivi ukigeuza kule unaona mwendokasi zinapita.
mjini.
Inacheza playoff. Kwa hiyo ilikuwa ni msimu mbaya kuliko misimu yote ambayo KMC imewahi kupitia. Lakini alhamdulillah timu iko kwenye maandalizi mazuri. Huenda huu msimu tuka bounce back na ukawa msimu bora kuliko misimu yote kwa KMC. Nakumbuka KMC wamewahi kucheza mashindano ya Confederation Africa, walimaliza nafasi ya 4. Inawezekana msimu huu ukawa ndio msimu bora zaidi hata ule ambao tumemaliza nafasi ya 4. Kwa kama tulimaliza nafasi ya 4, nadhani target inaweza kuwa nafasi ya pili, ya tatu, Mungu akipenda inshallah.
Na mnaamini mtafikia huko?
Inshallah.
Kila laheri, maandalizi mema, tukutane Jumatano.
Asante sana.
Sawa mtazamaji, huyo ni Khalid Chukuchuku, afisa habari wa klabu ya KMC, yeye akielezea namna ambavyo hali ilivyo kambini, maandalizi kwa ujumla ya mchezo wa Young Africans ambao wanakwenda kukutana nao siku ya Jumatano katika uwanja wa Azam Complex. Huu ni mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Jina langu ni Teddy Tino, tunakupenda sana. Nyuma ya kamera ni Almasi Adam.